Hali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo pendwa duniani Daily News Digital. Taarifa hii inatokea katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, ambapo ni mara baada ya kuzagaa taarifa mbalimbali zikionyesha ukatili wa kijinsia aliyofanyiwa msichana mmoja anayesadikika kuwa na umri wa miaka 15, kwa maana ya chini ya umri wa miaka 18, ambaye yeye inasadikika alichapwa viboko kwa kufungwa kamba kwenye mti na mumewe aliyeshirikiana na rafiki yake kwa kile kilichoelezwa kwamba alimwaga dawa inayotumika katika kitoweo cha nyama. Baada ya tukio hilo la tarehe 22 Septemba, Daily News Digital tumefika hapa katika hospitali ya wilaya ya Longido kujua hali ya msichana huyo.
Kwa jina naitwa Dr. Selemani Mtenjela, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Jukumu letu la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunatoa matibabu kwa huyu ambaye ni mgonjwa, na pia matibabu sehemu kubwa tulilenga kisaikolojia pamoja na kimwili. Kwa hivyo matibabu yote yanaendelea, lakini pia katika idara yetu tuna kitengo cha ustawi wa jamii, na hicho kilifanya kazi yake, kikachukua majukumu yake ya kuhakikisha msichana huyu ambaye ameletwa hapa anakuwa salama, lakini pia anapata matibabu sahihi. Na toka tarehe 21 mpaka leo tunapozungumza kuna improvement, anaendelea vizuri ukilinganisha na hapo mwanzo. Lakini tunachokifanya zaidi kwa sasa hivi, tunataka tumpeleke ngazi ya juu zaidi kwa ajili ya kupata matibabu sahihi ya vipimo ili kuhakikisha msichana huyu anakuwa salama na afya yake inarudi kawaida, na pia tunawekeza zaidi kuhakikisha kisaikolojia hawezi kupata matatizo, anaelewa tukio lililotokea na ili aweze kukabiliana nao katika maisha yake yote yatakayofuata. Kwa ujumla alikuwa anajisikia maumivu, lakini pia tuliona majeraha, na tulichokifanya sisi ni matibabu. Tumempa dawa za maumivu na sasa hivi kidogo kuna improvement tunaweza kusema. Lakini eneo la pili, alikuwa ni mtu ambaye amekosa furaha kama nilivyosema. Kisaikolojia tumechukua jukumu letu kuhakikisha akili yake inarudi sawasawa na kukabiliana naye yale yaliyotokea. Makovu yalikuwepo mwilini kama nilivyosema, na sasa hivi tunaendelea kufanya vipimo zaidi ili kujua ni kwa kiasi gani alipata madhara baada ya tukio lililotokea.
Mimi naitwa Kamanda Simba, ni katibu tawala wa wilaya ya Longido. Sisi kama serikali, cha kwanza wahusika wamekamatwa na wako kituo cha polisi, wako ndani. Sasa hivi kwanza akili yetu ipo kwa binti kuhakikisha tunamhudumia na tunarudisha afya yake iwe sawa sawa, lakini wale ambao wamefanya hivi vitendo wako ndani. Kwa taratibu za kisheria zinaendelea ili kuwafikisha mahakamani ili basi sheria ichukue mkondo wake na wao wawe mfano kwa wengine ili wasiweze kurudia jambo hili. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu tunatoa rai na tuko tayari kufanya mambo mazuri kuhakikisha wananchi wetu wanaishi katika amani na utulivu, na wale wote ambao watavunja sheria, watawanyanyasa kina mama, watanyanyasa watoto, sisi kama serikali tutakuwa macho.
Tukio hilo ambalo limeibua hisia kali kwa watazamaji na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia serikali tayari imeshatangaza hatua stahiki kwa mtendaji wa tukio hilo. Lakini Daily News Digital ikataka kufahamu, je, katika jamii hii ya kifugaji matukio hayo yako kwa kiasi gani?
Pia nachapa mara mbili anakwenda kusitaka. Mimi ndio nimekosea. Na yeye amenunua, mimi nimempa baba yangu ng'ombe, napeleka mimi boma yao.
Mwanaume wa Kimasai huwa akosei.
Hamna adabu. Watoto ya siku hizi, msichana kama hawa. Hamna adabu.
Na hii anapiga mtu mpaka anazimia, analetwa hospitali.
Toto mbaya, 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 mbaya.
Hiyo vipi? Hmm? Eh?
Mbaya imezidi, kama imezidi kupiga, sio mzuri. Nafuu kuchapa mara tatu, basi nawachana naye. Sio sana. Angalia sasa mimi. Iko siku nimechapa mimi hapa hapa.
Ukaumia.
Sasa hiyo ni kidogo bibi.
Wakati mimi iko sawa na nyie.
Ah, ilikuwa ndogo, ilikuwa kubwa.
Naitwa Tuganile Chisunga, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Longido. Hali hii zipo, hali nisiwezi kusema kwamba vitendo hakuna, vitendo vipo vingi tu. Hususan ukeketaji umekuwa ni mwingi sana, especially kwa watoto.
Kupigwa kwa mama kama hivi mnavyoona, sio huyu, huyu ni huyu tumemuona, lakini kwa mwaka huu naweza nikasema tunao kama 6 ambao walikuwa wameshafanyiwa vitendo hivi. Na ndoa za utotoni hizo ndo zipo nyingi, ambazo hata ukisema ufuate uzihesabu idadi yake ni kubwa sana. Maana kuna wale sisi tuna idadi ya zile ambazo watoto waliopata ujauzito wakiwa shuleni, lakini wapo ambao wana ujauzito ambao hawajaenda shuleni. Kwa hiyo hapo tunaona ni jinsi gani kwamba ukatili upo, kwa sababu tujue jamii tuliokuwa nayo ni jamii ya kifugaji, jamii inayofuata mila na desturi, kwamba kitendo cha yeye kupata taarifa kwamba yule aliyekupa taarifa amethubutu. Kwa hiyo ingekuwa jamii yetu pia na yenyewe ina uwezo wa kutupa taarifa, hapo tungeangalia kwa upande mwingine. Lakini mimi nilichokiona bado mila na desturi ndio kikwamishi kikubwa. Yaani mtu anaona nikisema nikijulikana nitatengwa na jamii. Lakini kuna maeneo ambayo wapo watu ambao hajui kinachoendelea. Kwa hiyo bado tuna kazi ya ziada.
Pengine kwa sasa hivi matibabu yake yako chini ya nani?
Mtoto tunajua kwamba mtu yote aliyekutwa na ukatili huwa mara nyingi anaingia kwenye msamaha. Hiyo ni la kwanza. Kwa kama kuna dawa zilizokuwa zinahitajika mbali na msamaha, tuliweza kulikava hilo kupitia ofisi yetu ya mkurugenzi, kwamba tumenunua mahitaji yake, anaendelea. Swala zima la chakula tunaliendelea hiyo mikononi mwa wadau. Kuna wadau ambao wametusaidia, watu wa PWC kuanzia jana wamehakikisha mavazi ya binti tumeweza kununua pamoja na chakula. Kwanza ningetamani zaidi kwamba baada ya matibabu ambayo atayapata kupitia shirika la World Vision Tanzania, ningefurahi zaidi angepatiwa sehemu ya kwenda kuishi, kwa maana ili aweze kuunganishwa na shughuli mbalimbali za masuala ya kiuchumi, kujifunza cherehani, kama ni upishi, kama ni kuna kitu kingine ambacho mtu atajua kwamba mtu anaweza akakifanya ili aweze baadaye kujitegemea, aweze kuwa ni mdada au ni mama ambaye atafurahia maisha yake.
Mila potofu ni miongoni mwa sababu zinazotajwa mara kadhaa mara baada ya kutokea kwa matukio haya. Je, ni wakati sasa wa serikali kuongeza makali ya sheria juu ya mila hizi kandamizi? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.